Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Biidhnillahi tabaraka wa taala wa tawfiqihi, tunaendelea leo na majlisi yetu ya tatu katika majalis zetu tulizozipa unwani Majalis Nur. Na majlisi ya kwanza tulizungumza kuhusiana na hali za salaf ridwanullahi taala alayhim katika kuupokea mwezi wa Ramadhani na katika kuutumia mwezi wa Ramadhani na kuupambania. Majlisi ya pili tulikuwa tumeanza unwani ikiwa chini ya topic ama topic yenye unwani ahwalu salihina wa alamat ar-rabihina fi Ramadhan wa ahwalu talihina wa alamat al-khasirina fi Ramadhan. Alikuwa tumeanza unwani katika darasa iliyopita ikizungumzia aina ama hali za wale watu wema na hali za alama za wale ambao kwamba watakuwa wamefaulu katika mwezi wa Ramadhani, na hali za watu waovu na wale ambao kwamba watakuwa ni wamehasirika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maal asaf, katika majlisi iliyopita hatukufanikiwa kumaliza zile alama ambazo tulikuwa tumekusudia kuzitaja, ama alama ambazo kwamba baadhi ya ulama waziashiria kwa ni alama za watu ambao kwamba wanakuwa wamefaulu katika mwezi wa Ramadhani, na tulikomea katika alama ya nne. Sasa tutafanya muraja wa haraka haraka ili kama kuna mtu pengine katika majlisi iliyopita hakuwako hapa katika majlisi hii atazipata, na kama mwingine alikuwa umezisahau, inawezekana kupitia majlisi hii akazikumbuka. Kisha tuendelee na alama zilizokuwa zimebakia na tumalizie kadhalika alama za wale watu waovu na alama za wale ambao kwamba watakuwa wamehasirika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nani anakumbuka zile alama tutajia kwa pamoja? Mashaallah. Alama ya kwanza tukumbusha ndugu yetu tuambia kufurahia. Tulitaja alama ya kwanza kufurahia kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kufurahia kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Amepata, amekosa? Mashaallah, ndio yenyewe. Alama ya pili mwingine anaweza kutukumbusha. Naona kama nyuso za leo ni ngeni ngeni kidogo, hazikuwako darasa iliyopita nyingi, lakini wacha tutaje kwa faida biidhnillah, kisha tuendelee kuokoa wakati, sababu kama tulivyoona zatuchukulia time. Sasa tumalizie, tutaje tu haraka, kisha tuendelee. Alama ya kwanza ametukumbusha ndugu yetu, alfarhu biqudumi shahri Ramadhan mubarak, kufurahia katika kwa majio ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tulitaja dalili zake. Na alama ya pili min alamati arrabihin annahum yaqbaluna ala alqurani tilawatan wa tadabbura, wanaielekea wale watu ambao kwamba watafaulu ama watu ambao kwamba wanakuwa wamefaulu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Miongoni mwa alama zao, alama ya pili tulisema ni kwamba mwezi wa Ramadhani wanauelekea msahafu na wanaelekea Qur'ani kuisoma na kuizingatia. Hiyo ilikuwa ni alama ya pili katika alama za wale ambao kwamba watakuwa wamefaulu katika mwezi wa Ramadhani. Alama ya tatu miongoni mwa alama za wale ambao watakuwa wamefaulu na wamepata yani najah katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni wale ambao kwamba wanalazimiana na sala za sunna, kama vile katika wanalazimiana na sala kwa ujumla kwa khusus. Wakati tukisema sala za faradhi, hizi ni sala kila siku Muislamu anazisali, lakini hawa wanaongeza sala nyingine ambazo ni sala za ziada zilizowekwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama vile salatu tarawih, wanalazimiana nao, na tukaieleza itopic walillahi alhamdu wal minna ma fihi kifaya. Kisha alama ya nne katika alama ambazo kwamba tulizitaja ni kwamba as-salihina, wale watu wema, wanajitolea kwa yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwaruzuku kuwasaidia ndugu zao ambao kwamba hawana uwezo, wao wanawapatia kile ambacho kwamba Allah tabaraka wa taala amewaruzuku. Kisha leo biidhnillah tutaanza alama ya tano. Asema rahimahullahu ta'ala, wa min ahwali salihin wa alamat ar-rabihin fi Ramadan annahum yuhafidhuna ala siyamihim mimma yukhdishuhu wa mimma yanqusu ajrahu au yudhhibu ajrahu bilkulliyya, wa dhalika bilibti'adi 'an al-ma'asi wal-atham, fa inna al-ma'asi tanqusu ajra as-siyami bal qad tudhhibu al-ajra kullahu fala yabqa ma'a as-sa'imi illa mujarrad al-ju'i wal-'atash, kama qala sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam: man lam yada' qawla az-zura wal-'amala bihi wal-jahl falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Wa yaqulu alayhi salatu wassalam: idha kana yawma sawmi ahadikum fala yarfuth wala yafsuq wala yaskhab, fa in sabahu ahad au shatamahu falyaqul inni sa'im. Alama ya tano miongoni mwa alama za wale ambao kwamba watakuwa wamefaulu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanahifadhi funga zao na kila kile ambacho kwamba kitakuwa ni sababu ya kuharibika somo zao, kitu ambacho kwamba kitaharibu somo zao ama kitawapunguzia ujira wa somo zao, ima kupunguza ule ujira ama kuchukua ujira bilkullia, wakitumia mwelekezo wa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam akisema alayhi salatu wassalam, man lam yadaa qawla zur, yoyote ambaye kwamba hatoacha kuzungumza maneno ya zuru, maneno ya zuru, maneno ya urongo, maneno ya batili na kufanya mambo yoyote ya batili, wal amal bihi falaysa lillahi haja, Allah tabaraka wa taala atakuwa hana haja na somo ya huyu mtu, bora tu angeacha kula na kunywa, sababu ameshinda njaa. Sababu hakuanza kuzungumza maneno ya zuru, kalamu zur, kalamu lahu, maneno ya zuru. Ulama wa kuzungumza maneno yote ambayo kwamba maneno ya lahu wala maneno ya kipuzi ambayo kwamba hayana faida, hayana faida. Haya yatakikana uyaache, na badala yake huu muda ambao kwamba utakuwa umeujaza kalamu zur, umeujaza maneno ya ovyo, maneno ambayo kwamba hayana faida, iqbal ila alquran, elekea Quran, iqra alquran watadabbar alquran wa'mal bilquran. Huu muda utumie kuweza kunufaika kwa kusoma Quran na kufanya khairati mbalimbali, ili uisindikize Ramadhani yako ikiwa imesheheni mambo ya kheri, imejaa na mambo ya kheri, haijajaa mambo ya zuru na mambo ya laghu wala. Hii ni alama ya tano katika alama za watu ambao kwamba watakuwa wamefaulu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nitazisoma haraka haraka hizi alama, sababu tulitaja alama kuu kubwa tumeshazitaja. Sasa tutasubiriwa pia na alama za wale watu ambao kwamba watakuwa ni waovu. Kwa hiyo leo shekhe itakuwa ndogo, ili tuweze kumaliza hii topic majlisi ijayo, pengine tuangalie unwani nyingine. Qala, hiyo ni alama ya tano, an yatruka almuslim au an yatajannaba almuslim jamia ma yuhdithu sawma au ma yusabbibu nuqsana ajrihi, mtu ajiepushe na yale mambo yote ambayo kwamba yataharibu somo yake, yatakwarua kidogo somo yake, yatatia dosari somo yake, na kadhalika mambo ambayo kwamba yatapunguza ujira wa huyu mtu ambaye kwamba amefunga, na kadhalika ima kupunguza ujira ama kuchukua ujira kwa ujumla. Na hadithi tumeitaja. Qala wa min ahwali salihin, na miongoni mwa hali za wema, wa alamati rabihin fi Ramadhan. Qala annahum yukthiruna min dhikri llahi azza wa jalla fatajidu alsinatahum talhadu bidhikri llahi tabaraka wa taala fi laylihim wa naharihim wa safarihim wa hadarihim, yadhkuruna Allaha tabaraka wa taala qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa ala kulli ahwalihim. Anasema miongoni mwa alama kadhalik za wale watu ambao kwamba watakuwa wamefaulu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, annahum yukthiruna min dhikri llahi azza wa jalla, wanakithirisha kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtaja Allah tabaraka wa ta'ala kwa adhkari mbalimbali wakiwa wamefunga. Tena adhkari hizo wanazifanya usiku kwa mchana, wakiwa safarini, hata wakiwa wakaazi wako safarini, yadhkuruna Allah tabaraka wa ta'ala. Na hawa ni ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewataja na kuwasifia ndani ya Qur'an. Yadhkuruna Allah tabaraka wa ta'ala ala junubihim, hata wakiwa sasa hawa wakiwa wamesimama qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, wakiwa lala kwa mbavu zao, kadhalika wanamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ima ni mardha, wagonjwa hawawezi kusimama, ama kadhalika adhkari ambazo mtu anazifanya akiwa anataka kulala. Uislamu wetu umetuwekea adhkari mbalimbali ambazo Muislamu anazifanya. Ziko adhkar mutlaqa na adhkar muqayyada. Adhkar mutlaqa, adhkari waweza kufanya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala muda wowote ambao kwamba waweza, na kuna adhkari ambazo kwamba zimeainishwa, mathalan adhkari za kurauka usubuhi, Adhkari za kulala, adhkari za asubuhi, adhkari za jioni, hizi zote Muislamu anazifanya. Sasa Muislamu ndani ya mwezi wa Ramadhani anadumisha kufanya adhkar, anadumisha kumdhukuru Allah tabaraka wa taala, liyuktaba ismuhu fi sijilli llahi tabaraka wa taala annahu min adh-dhakirin, liandikwe jina lake katika jarida la Allah tabaraka wa taala kwamba huyu mtu ni katika watu ambao kwamba wanamdhukuru Allah tabaraka wa taala, kama alivyotuambia alayhi salawatu rabbi wa salamu alayhi, la yazalu lisanuka ratbun bi dhikrillah, ulimi wako uendelee kuwa na rutuba ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wanataja katika tarikh Nabiyullah Ayub alayhi salam, nabii ambaye kwamba alipitia matatizo sana. Yajulikana kwamba aliumwa mwili wake mzima ukaoza, kama wanavyotajia watu wa sira, sio? Ikafikia kilichobaki katika ulimi wake, kilichobakia katika mwili wake hakikuoza na kuharibika na ugonjwa, ni ulimi wake peke yake. Limadha? Lianna hadha al-lisan kana yadhkuru Allah tabaraka wa taala, alikuwa akimtaja Allah tabaraka wa taala na akimdhukuru, akimkumbuka Allah subhanahu wa taala. Mkumbuke leo Allah tabaraka wa taala fi raha yaarifuka fi shidda. Wewe mtu ambaye kwamba ukiwa mpenda utaacha kumtaja, kila mara utakuwa ukimtaja fulani, jina lake utalitaja, utamsifia. Sasa kadhalika kama wampenda Allah tabaraka wa taala, akthir min dhikri, kithirisha kumdhukuru Allah tabaraka wa taala. Katika mambo ambayo kwamba Waislamu watakuja kufurahia nayo yaum alqiyama, na mambo ambayo kwamba watakuja kuyatamania lau kama wangezidisha kuyafanya katika sijilla yao wakiyaona, ni pale watapokuja kukuta katika sijilla zao kuna dhikrullah tabaraka wa taala. Limadha? Wa rasuluna salawatu rabbi wa salamuhu alayhi yaqul kalimatani khafifatani ala al-lisan habibatani ila ar-rahmani thaqilatani fi al-mizani subhanallah wa bihamdihi subhanallah. Maneno mawili Mtume alayhi salatu wasalam asema maneno haya ni mazito sana. Habibatani ila ar-rahmani thaqilatani fi al-mizani, yani khafifatani ala al-lisan, maneno mapesi kuzungumza katika ulimi, mepesi mno. Na kadhalika, lakini haya maneno ni mazito sana katika mizani ya mja yaum al-qiyama. Na haya maneno kadhalika upendeza sana kwa Allah tabaraka wa taala. Ni yapi haya maneno? Asema Mtume alayhi salatu wasalam, subhanallah wa bihamdihi subhanallah. Madha? Kithirisha kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa haya maneno ukiyataja kawaida tu wapata huu ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, vipi ukiyataja wa anta saim, ukiyataja hali wewe umefunga, ukiyataja wa khalufuk mahbubun inda Allah kama qala Rasulullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, qala la khalufu fami as-sa'im atyabu inda Allah min rihi misk. Wayataja haya matamshi hali ukiwa umefunga, muda ambao kwamba Mtume wetu alayhi salatu wassalam wasema ile harufu mbaya inayotoka kwenye kinywa cha mtu ambaye kwamba amefunga, atyabu inda Allah min rihi misk, upendeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala kuliko harufu ya miski. Na hii isifahamike kwamba mtu akifunga asipige mswaki, la, lakini mtu akiwa hajakula muda mrefu, tumbo lake lazima maida itakuwa yahitajia kitu, kwa kuwa hakujaingia chakula muda mrefu, kuna hewa itakuwa yapita mbaya, itasababisha kile kinywa kiharibike, tofauti na mtu ambaye kwamba anakuwa amekula. Sasa hata ukapiga mswaki, lakini ile harufu itaendelea kuwekwa, ama kila baada ya muda itakuwa inatoka, sababu haitoki kwenye mdomo, inakuwa inatoka kuanzia kwenye matumbo, sababu tumboni hakijaingia kitu. Sasa hii harufu ikitokea ikatoka kwa saim, atyabu inda Allah min rihil misk, Allah tabaraka wa taala anaipenda. Wewe piga mswaki, lakini ikitokea harufu fakharaja fi famik, Allah tabaraka wa taala anaipenda. Limadha? Liannaha khalufun unshiat min ajli alibada, sababu ni harufu ambayo kwamba imetokamana na ibada. Sasa huu mdomo ikiwa harufu mbaya inayotoka kwenye kinywa chako Allah subhanahu wa ta'ala anaipenda, vipi maneno mazuri ukimdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutoka kwenye ulimi wako wa anta saim? Falidhalik min alamat arrabihin wa min alamat an-najihin fi Ramadan annahum yukthiruna fi dhikri Allah tabaraka wa ta'ala, wanakithirisha kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Alama ya sita. Alama ya saba, Miongoni mwa alama za wale watu ambao kwamba watakuwa wamefaulu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na hii ni miongoni mwa alama kubwa, na hizi alama utazijua baada ya Ramadhan. Alama kama vile hii utaijua baada ya Ramadhan. Limadha utaijua baada ya Ramadhan? Sanadhkuru biidhnillah tabaraka wa taala. يقول قال ومن أحوال الصالحين وعلامات الرابحين في رمضان أنهم يوفقون للتوبة النصوحة من جميع المعاصي والآثام. ربما كان عندهم شيء من الغفلة وشيء من الخطأ والزلل والتقصير، لكن لما جاء رمضان أقلعوا عن المعاصي والآثام وأقبلوا على طاعة ربهم. فإذا رأيت الرجل مقبلا على الله عز وجل في رمضان بقلبه وقالبه تائبا منيبا، فاعلم أن الله قد أراد به خيرا. فينبغي لكل مسلم ومسلمة أن يسلكوا سبيل الصالحين ليكونوا من الرابحين في شهر رمضان. Anasema miongoni mwa alama kadhalika za wale watu ambao kwamba watakuwa wamefaulu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, asema yuwaffaquna litauba an-nasuha, Allah tabaraka wa taala anawaafikisha kufikia tauba an-nasuha, tauba ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala anaikubali, tauba ambayo kwamba imetimiza vigezo vyake, tauba ambayo kwamba imetimiza masharti yake, kama wanavyotutajia ulama, arba'atun min shuruti tauba, masharti manne katika masharti ya tauba. Mtu ajutie lile dhambi ambalo kwamba amelifanya na ajivue katika lile dhambi, sharti la pili. Sharti la tatu, aazimie kuwa hatorudia lile dhambi, na kama ikiwa ile dhambi ambayo kwamba amelifanya yataallaqu bihuquqi albashar, bas arejeshe ile haki kwa yule mtu. Masharti manne katika masharti ya tauba. Sasa idha anta taiban fi Ramadhan, unzur hal taubatuka tawaffara laha hadhihi shurut. Je, tauba yako imetimiza masharti manne? Sharti la kwanza, hal aqla'ta an adh-dhanb, umejivua na lile dhambi. Isije kuwa watubia wewe mchana wa Ramadhan, usikilizi nyimbo ndani mchana wa Ramadhan, hutukani mchana wa Ramadhan, husengenyi mchana wa Ramadhan, hulijaba wewe mchana wa Ramadhan, upigi miraa mchana wa Ramadhan, upigi tungi mchana wa Ramadhan. Lakini akisema tu muadhin hayya ala salah hayya ala Allah, khalas shakimbia katika maasi. La, wewe bado hujatubia, wewe bado wajidanganya, wewe unamdanganya Allah tabaraka wa taala. Wallahu tabaraka wa taala a'lamu bidhamik. Wallahi wako baadhi ya Waislamu wanadhania Ramadhani ni mchana peke yake. Mchana ataacha kula tumbaku zake, ataacha kula mboka zake. Nimeswali msikiti mmoja pale town. Siku ya kwanza nafanya majlis hapa, memaliza nikaswali msikiti mmoja pale town, msikitini town kabisa pale. Nataja Masjid Shibu pale. Wakati wa maghrib tumaliza tafuturu ile tafungua muadhini, baada ya watu kufungua muadhini, ile time mabaina al-adhana wal iqama, wallahi kuna mtu mmoja ngeti pembeni pale akatoa, baada ya kuwa mfuturu, alikuwa pia genyiza pale mashaallah, lakini kamaliza akachukua kiti chake akajiweka mwisho kabisa kule kwenye kona, akatoa mfuko. Mimi najua labda watoa zake tasbihi, unajua pengine watoa tasbihi afanye tasbihi bana, akatoa mfuko wake vizuri. Ama ukimwangalia sababu Ramadhani watu wafanya kheri, waogopa wasionekane, pengine atoa masafi yake afanye adhkar. Wallahi atoa mfuko wa tumbako, toa mfuko wa tumbako. Unajua tumbako unajulikana maarufu ugoro, ugoro toa ugoro, kajaza kaeka huko vizuri kabisa. Fanaangalia leo mgeni hapa. Baba Ramadhani tu koko atende atoka na sigara ingia ndani, wamaliza kula zako maamri na jicho la mke mwenza waingiza sigara na ugoro. Shahra الصوم alijizuia kuanzia lama tala al-fajr as-sadiq, lakini lianna tawbatahu kana lam yakun tawba nasuha, hakukusudia kujivua katika madhambi. Sasa anafikiri kwamba ile adhana ikishaadhiniwa sasa hii ni fungulia mbwa. Ule ni muda watu waketi kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wamtaja Allah tabaraka wa Sasa hakutimiza haya masharti. Falidhalika al-iqla'u min adh-dhanb. Kisha sharti la pili, al-azmu ala adam al-auda, uazimie kuwa hutarejelea tena katika lile madhambi. Isije kuwa wafanya wajizuia kufanya madhambi mchana wa Ramadhani, wajizuia kufanya madhambi katika mwezi wa Ramadhani, lakini wasema Ramadhani ikiisha tu خلاص sharejelea katika madhambi yako, sharejelea katika maasi yako. La faidata fi taubatik, la faidata fi taubatik, hakuna faida toba yako. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala kuthubutusha katika hidayah. Unapokuwa wafanya tauba nasuha, unapokuwa wataka tauba nasuha, azimia kuwa hutarudia. Isije kuwa wafanya dhambi hali wa muahidi shaitani ya kwamba baba uko jela. Shetani si yako jela, tulisema kitambo, shetani yako jela Ramadhani ikiingia. Sasa kuna mtu anamwahidi shetani, baba kweli, baba sina kampani, lakini ukitoka tu mimi na wewe, atarejelea katika maasi yake. Al-azmu ala adam al-auda. Kisha kadhalika an-nadmu ala dhanbi, ujutie lile dhambi. Wallahi ya masharti ukiyatizama, kisha ukamwelekea Allah tabaraka wa taala sadiqan min qalbik, ukiwa kweli watafuta hidayah kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukatimiza haya masharti, Allah tabaraka wa taala anapokea toba yako. Wala yadhlimu rabbuka ahada. Allah akiona yale ambayo kwamba ni ya kweli yapo kwenye nia yako, Allah subhanahu wa ta'ala hatakuwafikisha kufanya toba. Lakini kama ulikuwa wafanya kwa kujaribu, kwa kutesti, uone ladha yake gani, ndio pale kisha Ramadhani mubasharatan ila al-maasi. Kisha sharti la nne ni kama ile haki ikiwa yafungamana labda na mtu, pengine ulikuwa umechukua mali ya mtu, pengine ulikuwa umevunja heshima ya mtu na ardhi yake, nenda kamwombe msamaha yule mtu na urejeshe ile haki kwake, rejeshe ile haki kwake. Baadhi ya ulama wasema inawezekana labda ulichukua mali ya mtu kisha hujui ulichukua mali wapi, pahali gani. Inawezekana ukaitoa sadaka kwa nia ya kumtolea yule mtu sadaka, lakini umeomba msamaha kwa Allah tabaraka wa taala, ila lile dhambi, lile kosa umeomba Allah kusamehe, lakini ile athari ya baki. Sababu kama ulama wanavyotuambia katika dhunub, kuna dhunubu la yatrukuhu Allah wa dhunubu la yaghfiruhu Allah wa dhunubu la ya'bahu Allah bihi. Madhambi yako aina tatu. Kuna madhambi ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hajali nayo, mtu akiyafanya inshaa adhabahu wa inshaa ghafara. Na madhambi mengine Allah tabaraka wa taala hayawachi yawm al-qiyama, lazima atasimamisha hukumu juu ya hayo madhambi. Na kuna madhambi ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala hayasamehe. Madhambi ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala hayasamehe ni shirki. Mtu akifa akiwa ni mushrik, kama Allah anaposema inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Na madhambi Allah tabaraka wa taala ambayo kwamba hajali nayo, inawezekana mtu akamsamehe, inawezekana akamwadhibu. Madhambi hayo ni madhambi mengine duna shirki. Mtu akifanya madhambi mengine duna shirki, Allah tabaraka wa taala aweza akamwadhibu, ama aweza kadhalika akamwadhibu kwa uadilifu wake, ama akamsamehe kwa huruma yake. Na madhambi ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hayawachi, lazima atasimamisha hukumu yake, ni madhambi ambayo kwamba yanafungamana na haki za watu. Ulichukua haki ya mtu wewe, hiyo haki wallahi haipotei. Ulimtukana mtu, jua ya kwamba hilo dhambi utakutana nalo yaum alqiyama. Allah tabaraka wa taala hataliwacha, na yaum alqiyama hakuna watu kulipa, labda kwa hakuna pesa, hakuna 100, hakuna dala wala hakuna kitu gani. Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni a'mal salihah, ni matendo mema, kama ilivyokuja katika hadithi ndefu, hadithi maarufu, hadithi ya muflis. Mtu muflis ambaye kwamba Mtume alayhi salatu wasalam sala ashaba, atadruna man almuflis? Masahaba wakamwambia almuflis fina ma la dirham lahu wala mataa. Faqala Rasulullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, bal almuslim almuflis man yati yawm alqiyama bi'a'mal as-salihah. Muflis ni yule ambaye kwamba atakuja yawm alqiyama akiwa na matendo mema. Matendo mema. Mtume alayhi salatu wasalam aqarra wa athbata anna hadha al-'abda yati amama Allah wa lahu a'mal salihah. Anamwendea Allah tabaraka wa taala akiwa na matendo mema, lakini yati waqad shatama hadha wa dhalama hadha wa safaka dama hadha, fayukhadhu hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, fa in faniyat hasanatuhu ukhidat min sayyi'atihim faturihat alayhi thumma turiha fi an-nar wal 'iyadhu billah. Asema mtu muovu atakuja kwa Allah tabaraka wa taala akiwa na matendo mema, lakini atakuja alimdhulumu fulani, alichukua mali ya fulani, alimwaga damu ya fulani. Allah tabaraka wa taala atachukua yale matendo yao, atachukua matendo yake mema Wale watu ambao kwamba yeye aliwadhulumu, na kadhalika achukue yale matendo maovu. Ikitokea matendo yake mema, kama ulidhulumu watu wengi, sasa matendo yako mema ya mwenyewe pia. Na mtu akiwa muovu hawezi kuwa na matendo mema mengi, sababu ni muovu huyo. Sababu kama angekuwa na matendo mema huyu mengi, asingeweza kufanya maasi, kwa sababu matendo mema asili yake yanazuia kufanya matendo mabaya, na hii ni miongoni mwa alama ya taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Mtu akifanya jema, Allah tabaraka wa taala yuwaffiquhu bi'amalin salihin ukhtaha, Allah tabaraka wa taala anamwafikisha kufanya jema jingine. Na kama mtu akizoea kudhulumu watu, akizoea kufanya maasi, kadhalika ataendelea kufanya maasi. Sasa huyu mtu ndio mtu muovu. Hii inaonyesha ni jinsi gani haki za waja Allah tabaraka wa taala hataziwacha yawm al-qiyama. Ona tu raha kuketi ukatukana watu, ona tu raha kuketi ukisengenya watu. Sikia shekhe mmoja asema, na Waislamu sasa hivi wana njia mpya ya kusengenya, wana njia mpya ya kusengenya. Njia yao mpya sasa hivi, akianza kusengenya jifanya kwanza kama afanye istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wallahi mimi acha niseme tu, huyu bwana bana na kadhaa wa kadhaa, jamani, yote niseme tu astaghfirullah, ajifanya kama afanye istighfar kama msengenya mtu. La. Na Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala alizungumza maneno mazuri sana, akizungumza aina za watu katika kusengenya. Alitaja aina takriban 5 ama 6 miongoni mwa watu ambao kwamba wanasengenya, kwa sababu kusengenya tunahitaji, sababu ni miongoni mwa haki za watu. Minhum man yukhriju al-ghibata taratan fi qalibi tamassuri, wengine wanafanya ghiba kwa mavuli ama chini ya suma kwamba wanafanya istiza fulani ya yule bana, yule bana fulani, yule bana kadhaa, yule chekesha watu. Na mwingine afanya ghiba fi qalibi diyanatin wa salah, ajifanya kana kwamba alingania mtu, ajifanya kana kwamba ataja mabaya ya mtu, lakini fa innahu yughibu yaghtabu ahadan, anamsengenya mtu na anamdhulumu haki yake. Na haya Allah tabaraka wa taala atayalipa yawm al-qiyama bidhamairihim, kutokana na dhamira zao au wanafaa. Yule bwana yule bwana hasani yule, yule bwana karaa mwovu sana, wajifanya kama vile wazungumza kwa lengo la da'wa na kadhaa, lakini kumbe anta alana taghtabu ahada, taghtabu ahada. Lidhalika hii ikiwa yafungamana na haki za watu. Lidhalika min alamati salihin wa min alamati rabihin annahum yuwaffaquna litawba an-nasuha. Na tumuomba Allah tabaraka wa taala atujalie tu ni miongoni mwa wale ambao kwamba watakuwa wamewafikiwa kupata tauba nasuha. Hizo ni alama saba tumezitaja katika alama za watu ambao kwamba watakuwa wamefaulu na miongoni mwa hali zao. Hizi ndio hali, yani hizi ni alama zao kwa sababu ndio hali zao, kwa kuwa walidumu nazo ikawa sasa ikawa ni alama zao, sababu walidumu nazo imekuwa ndio alama zao. Annahum yuwaffaquna litawbati an-nasuha. Baada ya kumaliza hizi alama na hizi hali za watu ambao kwamba watakuwa wamefaulu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, sasa tutizamie hali ya upande wa pili, upande wa wale watu ambao kwamba watakuwa wamekasirika, na alama za wale watu ambao kwamba ni waovu, alama zao ni gani na njia za kuwafahamu ni gani? Na tutazitaja kama alivyosema mmoja katika sahaba, nilikuwa kana ikhwani yasaluna 'anil khair wa kuntu as'alu 'anil sharri makhafata tawaqi, ndugu zangu walikuwa wakiuliza kuhusu kheri, mimi nikawa nauliza kuhusu shari. Siulizi kuhusu shari kwa ubaya, lakini nilikuwa nauliza kuhusu shari ili niweze kujiepusha nazo. Na kama ulama wanavyotuambia, wa kaifa attaqi ma la adri ma attaqi, vipi naweza jiepusha na kitu ambacho kwamba sijui najiepusha na kitu gani? Ikiwa hujui kitu hiki ni kibaya ama ni kiovu, huwezi jiepusha nacho, sababu aslan anta la taarif. Ni kama vile kadari yako huwezi kujiepusha nayo, sababu kadari yako wewe iko mbele, hata hujui ni kadari gani. Ndio maana inabidi tu muombe Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyotuambia, la yuraddu al-qadaru illa bidua, la yuraddu al-qadaru illa bidua. Tayeb, sasa tutaanza kutaja alama za watu waovu, na kwa kuwa tumeshajua alama za watu wema, ni vyepesi kujua alama za watu waovu kama tulivyotaka. Japokuwa miongoni mwa usulubu wa Allah tabaraka wa taala anaanza kwanza kutaja kama aya ilivyotaja Allah tabaraka wa taala, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun fa amma alladhina swaddat wujuhuhum Fadhuqu al'adhaba bima kuntum takfurun wa amma alladhina bayaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun. Allah tabaraka wa taala katika aya kama vile hii ametaja wale watu ambao kwamba nyuso zao yaum al-qiyama zitakuwa ni nyeupe, na baada ya kuzitaja hizo nyuso akasema kadhalika wataswaddu wujuh, kaanza na nyuso nyeupe, nyuso za watu ambao kwamba watakuwa wamefaulu, akafuatisha nyuso za watu ambao kwamba watakuwa ni waovu. Kisha alipokuwa anataja hukumu zao akaanza kwanza kutaja hukumu za watu waovu, asema fa amma alladhina suwaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqu al'adhaba bima kuntum takfurun. Wale waovu sasa wataambiwa mmekufuru baada ya kuwa mlikuwa na imani, mmekufuru kweli, mlikuwa na imani tayari. Ametaja kwanza hukumu yao, fadhuqu al'adhaba bima kuntum takfurun. Kisha akataja hali za wema, wa amma alladhina bayaddat wujuhuhum, pamoja na kwamba alianza kuwataja mwanzo. Ulama watuambia Allah tabaraka wa taala dhakara hadhihi al-asnaf wa qaddara as-sinf al-awwal wa hum ahlu su'i al-wujuh. Limadha? Sababu gani? Fataha Allah tabaraka wa taala kalamahu birrahma. Allah tabaraka wa taala amefungua mazungumzo yake kwa rahma, watu wajue kwamba inna rahmatallahi tabaraka wa taala sabaqat ghadaba, rahma yake Allah tabaraka wa taala imetangulia ghadhabu zake. Ndio maana akaanza kwanza kutaja watu wema, na alipokuwa anataja hukumu akaanza kutaja hukumu ya watu waovu, ili iwe jambo la kwanza alianza kutaja watu wema, akafatisha kutaja watu waovu na hukumu zao, kisha fakamala bi ahli alkhairi wa ashabu bidhul wujuh. Limadha? Ili watu wajue kuwa shabaha ya Allah tabaraka wa taala na makusudio yake ni watu waingie peponi. Allah tabaraka wa taala hakutuumba liyuadhibana, ametuumba liyaghfira lana. Ndipo Allah tabaraka wa taala akatwambia, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, waambie waja wangu kuwa mimi ni mwingi wa kusamehe. Lidhalika sisi tulianza kutaja kwanza kipengele cha kwanza, na kisha tutaanza sasa tutaja vipengele vya pili. Tuko pamoja? Ha? Tayeb. Tayeb. Anasema rahimahullah ta'ala, sami'tum ba'd ahwal as-salihin wa ba'd alamat ar-rabihin fi Ramadan, wa'lamu barakallahu fikum annahu laysa kullu man adraka Ramadan yakunu min ar-rabihin, bal inna hunaka man yudriku Ramadan wa yuballighuhu Allah 'azza wa jalla mawsim at-tijara ar-rabiha, wa ma'a dhalika la yazalu min al-khasirin wa la yazalu min al-maghbunin. Wa hadha as-sinf qad akhbara anhum an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam biqawli raghima anfu imri'in dakhala alayhi Ramadan thumma insalakha, dakhala alayhi Ramadan thumma insalakha wa lam yughfar lahu. Anatuambia baada ya kutaja hali za watu wema na alama za watu ambao kwamba watakuwa wamefaulu katika mwezi wa Ramadhani, tunaelekea sasa kutaja kipengele kingine, kuwa si kila anayediriki Ramadhani, si kila anayefikiwa kufikisha Ramadhan, kufikia Ramadhan, huyu mtu kadhalika atakuwa ni katika watu ambao kwamba watakuwa wamenufaika na Ramadhan. Laisa kullu man adraka Ramadhan yakunu min ahli alfadila, anakuwa ni katika wale watu wa bora na anakuwa katika wale watu ambao kwamba wananeemeka na neema ya Ramadhan. Laisa hakadha, bal hunaka man yudrik Ramadhan, kuna ambao kwamba wanaidiriki Ramadhan, lakin yakhruju Ramadhan wa hum ala ma kanu alayhi qabla Ramadhan, wanabaki wakuwa wako bado katika zile hali ambazo kwamba walikuwa wako nazo kabla ya Ramadhan. Na hawa ni wale watu ambao kwamba Mtume alayhi salatu wasalam amezungumza akiwataja, asema raghima anfum, wameangamia hawa watu, wameangukia pua zao, manake wameangamia hawa watu, wamepata hasara. Nani huyo ya Rasulullah? Man dakhala alayhi Ramadhan, yule ambaye kwamba atafikiwa na Ramadhani, kisha thumma insalakha, mpaka Ramadhani yenda, falam yughfar lah, akiwa hakusamehewa madhambi yake. Mtume alayhi salatu wasalam asema huyu mtu ameangamia sana, sababu kama tulivyotaja maneno ya tulivyotaja maneno darasa iliyopita, ajaban min tami'in fil jannati futiha albabu wa lam yadkhul. Ajabu iliyoje kwa mtu ambaye kwamba ya tamaa ya kuingia peponi, umefunguliwa mlango wa watu kuingia peponi, lakini lam yadkhul, yeye hakukubali kuingia peponi, mlango ule uko wazi.
Lakini hajakubali kuingia peponi. Sasa hii ni katika sifa ambayo kwamba wanakuwa ni miongoni mwa watu ambao kwamba wanakuwa wamehasirika. Sasa anakwambia min alamati, miongoni mwa alama za ala, usipate tabu, zile alama tulizozitaja eka kinyume yake. Kinyume yake ndio watu waovu, sababu hali ni mbili tu, wa anna minna as-salihuna wa minna duna dhalik, tuko wema na tuko waovu. Basi sasa kama ndo zile ni alama za wema na ndiyo hali za wema, hali za waovu ni kinyume yake. Asema min alamati at-talihin wa min alamati al-khasirin fi Ramadan, fi shahr Ramadan, annahum yatadajjaruna wa yata'abuna wa yatadayaquna min dukhuli shahri Ramadan al-mubarak. Kuna ambao kwamba wanachukia, hutaabika, hubananika, hujutia Ramadhani wakiona inafika. Ramadhani yakaribia, mtu tayari ashaanza kupata madonda ya tumbo. Mimi bana, unajua tena mimi bana, Ramadhani mimi tena, anachukia Ramadhani kumfikia. Na huyu wallahi, ukitizama utaona kwamba katika moyo wake hakuna dharra cha imani. Na hawa ni wale watu wa maasi ambao kwamba wamezoea kufanya maasi yao. Sasa wanaona ikifika Ramadhani wanakosa kampani ya kufanya maasi. Mtu ambaye kwamba yeye kazi yake ni kuuza miraa, huyu ikifika Ramadhani anafurahi kweli, sababu anajua wale jamaa zake wale vijana wa Ramadhani hawako. Si kama wanaopiga miraa Ramadhani ni Waislamu peke yao, hata wale makafiri nao pia wanakosa kampani, wanakosa kampani bana. Wallahi wako baadhi ya makafiri wanaheshimu mwezi wa Ramadhani, ataogopa kula mchana wa Ramadhani mbele za watu, ndio wanakula mwezi mtukufu. Ila maa alasaf wako baadhi ya Waislamu la yahtarimuna Ramadhan, hawaheshimu Ramadhan, bali la yafrahuna biqudumi. Sasa sinfu kama vile hii, mtu ambaye kwamba hafurahi kwa zawadi ambazo kwamba Allah tabaraka wa taala amempatia, huyu mtu atakuwa sehemu gani? La shaka atakuwa min alkhasirin. Sababu miongoni mwa neema, miongoni mwa kheri za watu, miongoni mwa alama za watu kheri ni kufurahia yale ya kheri ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala amewapatia, kama Allah aliposema farihina bima atahum Allah min fadli, wanafurahia fadhila ambazo kwamba Allah tabaraka wa taala amewapatia. Mwezi wa Ramadhani ni miongoni mwa shahru fadhila, miongoni mwa miezi za fadhila, watu huchoma fadhila ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa idha raaita abdan yatadajjaru biqudumi hadha adh-dhayf al-karim fama maalu wa ma halu lam yakun min al-khasirin, la shakka huyu mtu atakuwa ni miongoni mwa watu ambao kwamba watakuwa ni wamehasirika na watakuwa ni watu waovu. Hiyo ni alama ya kwanza. Alama ya pili miongoni mwa alama za watu waovu na watu ambao kwamba watakuwa wamekasirika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, annahum yuftiruna fi nahar biduni udhur. Kuna baadhi ya watu hufungua katika mwezi wa Ramadhani bila udhuru wowote. Wallahi la lahu marad wala shay, lakinahu yuftir, anafungua mchana wa Ramadhani, sawa akiwa na watu ama akiwa haona na watu. Hii ni miongoni mwa alama za uovu uliopindukia. Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, Imam Dhahabi rahimahullah ta'ala sema wa muqarrarun 'inda almuslimina anna tarika as-sawm fi Ramadan ashaddu min az-zani wa mudmin al-khamra, bal innahum yashukkuna fi islamihi wa yadhunnuna bihi az-zandaqa. Maneno mazito Imam Dhahabi rahimahullah ta'ala sema lililothibiti kwa Waislamu, Waislamu wote wanakubaliana hili jambo ya kwamba anna tarika sawma fi Ramadhan, yule mtu ambaye kwamba anaacha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan biduni udhri, bila udhuru wowote, ashaddu min azani, huyu mtu ni muovu kuliko mzinzi, wa mudmini alkhamra, na kuliko mtu ambaye kwamba mpiga tembo, mnywa pombe. Bal innahum yashukuna fi islami, bali watu wanashuku juu ya Uislamu wake. Wewe ukimwona leo Muislamu yafungua mchana wa Ramadhan, kaifa tatahisi? La shaka utaona huyu mtu ni muovu. Lakini Waislamu wangapi wanaonekana wanazini? Au kuzini ni ngumu kumuona mtu kwa macho, lakini ukimwona mtoto wa haramu maana ni dalili ya kwa watu wazini. Sasa mtu ambaye kwamba yafungua mchana wa Ramadhan, hadha ashaddu min azani, ni muovu zaidi kuliko mzinifu, wa mudmini al-khamra, na kuliko mnywa mtungi. Bal innahum yashukuna fi islami, bali inafikia kwanza mpaka Waislamu hushukia juu ya Uislamu wa huyu mtu. Atakuwa Muislamu kweli huyu bwana? Mtu anayefungua mchana wa Ramadhani atakuwa Muislamu kweli?
Ushasikia mtu akiwa anakunywa pombe watu wanatia shaka juu ya Uislamu wake, lakini wewe wafungua mchana wa Ramadhani kweli, wewe utakuwa mtu muovu sana. فلذلك سمى الإمام الذهبي: ومقرر عند المسلمين أن تارك الصوم في رمضان أشد من الزاني ومدمن الخمرة، بل إنهم يشكون في إسلامه ويظنون به الزندقة والانحلال والخروج في دين الله تبارك وتعالى. فالأمر خطير يا أمة الإسلام، ili jambo ni la hatari sana enyi umma wa Kiislam. Yukhsha ala man yuftiru fi Ramadhan biduni udhri, anahofiwa yule ambaye kwamba anafuturu mchana wa Ramadhani bila udhuru wowote wa kisheria, أن يجعله الله تبارك وتعالى أن يتعرض من العقوبات الإلهية، yuenda katika adhabu za Allah tabaraka wa taala kutokamana na dhambi lake la kufuturu mchana wa Ramadhani. Hiyo ni alama ya ngapi katika alama za watu waovu? Alama ya tatu, alama ya pili. Alama ya kwanza wanachukia kuingia kwa Ramadhani. Alama ya pili wanafuturu mchana wa Ramadhani bila udhuru wowote. Alama thalitha, alama ya tatu miongoni mwa alama za watu waovu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, annahum yudayyi'una as-salawat, wanapuuzia sala na wanapoteza sala, hawasali. Na hii ni miongoni mwa alama kubwa za watu waovu, yudayyi'una as-salawat. La shak anna ضياع الصلاة حتى في رمضان، في خارج رمضان، أمر خطير. Nje ya Ramadhani kupuuzia swala ni jambo zito sana, kama tulivyozungumza katika majlisi iliyopita. Kupuuzia swala hata mchana wa Ramadhani, hata nje ya Ramadhani ni jambo baya. Lakini kaifa man tadarraa tarka as-sala fi Ramadhan? Tulizungumza ulama wanampa hukumu mbili. Mtu akiwa katika daula ya Kiislamu akaacha sala, huyu mtu hukumu yake yabidi auawe. Akiwa katika daula ya Kiislamu hukumu yake ni auawe. Wamekubaliana kwamba hukumu yake auawe, lakini tu wakatofautiana, je, anauawa hadi ama anauawa ridda? Anauawa kwa hadi, kwamba hukumu ya mtu ambaye kwamba ameacha sala auawe, ama anauawa sababu ni kafiri. Hapo ndo mzozo upo. Wengine wakasema anauawa kuwa ni kafiri, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wasallam asema, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafara. Makubaliano yaliyoko baina yetu na baina ya watu ni sala. Yoyote ambaye kwamba ataacha sala kafara, amekufuru. Kama waona hii ni kufuru ambayo kwamba yukhriju sahibahu min al-milla, kwamba kufuru ridda, amekufuru, ameacha, amekufuru, ametoka kwenye Uislamu. Lidhalika hukumu yake yote. Huyu ni mtu ambaye kwamba ataacha sala, yustatabu thalatha ayyam wa illa qutil, atapatiwa nafasi ya kutubu siku tatu, asipotubia anauawa. Wa yakunu tanfidhu dhalika min wali al-amr. Sio kashika kisu kaenda kumparara parara mtu, la. Wengine wasema kwamba la, huyo wa haddi, huwa wa haddi, maana huyu kwamba haddi yake ya kuacha sala ni kuuawa. Lakin ma'a al-asaf, lakin ma'a dhalik anna al-amra khatir, jambo ni zito, jambo la sala. Bal ulama watuambia idha mata tariku sala, akifa mtu ambaye kwamba anaacha sala, la yusalla alayhi, bal la yughassal wala yukaffan wala yusalla alayhi wala yudfanu fi maqabir almuslimin. Akiacha mtu akifa tariku sala, hakoshwi, havishwi sanda, hasaliwi na Waislamu, wala hazikwi katika makaburi ya Waislamu. Ulama wapiga kuzungumza maneno kama vile limadha, li'annahu kafir taraka sala. Kwa nini uache sala? Hutaacha sala wewe ila ukiwa katika hali mbili, utakuwa jahidan wujuba sala, umepinga ulazima wa sala, au mutahawinan wa mutakasilan wa mustahzi'an, ama umefanya uzembe na umefanya uvivu na umefanya istihzaa katika ibada ya Allah tabaraka wa taala. Ikiwa yule wa kwanza jahidan wujubaha, hadha kafirun biduni ayi kalam, huyu kafir moja kwa moja. Ikiwa ni wa pili sasa ameacha swala istihzaa, sababu wafanyia istihzaa maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, wamwambia Allah, Allah wanaambia mimi sali, si sali, Taarifa yangu sisali na sali dhuhuri, mimi naamka alfajiri, mimi karibu alfajiri nachoka, sisali alfajiri. Basi nitasali tu dhuhuri sababu itakuwa niko karibu na masjid. Alasiri muda wangu wa kufunga funga duka langu sitasali. Magharibi itakuwa kwenye matatu nikirudi nyumbani, ishara kuwa niko natazama news K24, si sali ya Rabbi, mimi nitasali ya dhuhuri tu. Mwingine anasema ya Rabbi, hii Mungu sala yangu hii moja tu. Amekwambia usali, afatuminuna biba'd alkitabi wa takfuruna biba'd fama jazaa'u man yaf'alu dhalika illa khizyun fil hayati ad-dunya wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashaddi al-'adhab wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Kwa nini uamini moja ya dhuhuri peke yake? Kwa nini ya asiri ya alasiri uipuzi? Kwa nini usali magharibi kisha isha usisali? Kwa nini uache alfajiri? Wewe waamini baadhi ya maneno ya Allah tabaraka wa taala na wakufuru baadhi. Sasa huyu ni mtu ambaye kwamba yuachaje swala istihzaan. Allah tabaraka wa taala asemaje? Wala in sa'altum, ukiwauliza wewe kwa nini bana uliacha sala bana? Hapana, alikuwa na story. Na kwani kusalisali bana, wewe kusalisali tu kila mara, si nasali moja tu yatosha. Wala in sa'altahum la yaquluna inma kunna nakhudhu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Maneno ya hatari haya. Ukiwauliza watasema alikuwa tufanye istihzai. Allah anawaambia sasa, kwani Allah ni wa kumfanyia istihzai? Allah amewaambia mswali, Allah amemfanyia istihzai. Allah amekwambieni mswali, mumfanyie istihzai. Mtume alayhi salatu wassalam ametuambia tuswali, tumfanyie istihzai. Abillahi wa ayati wa rasuli kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Tayari mmeshatoka kwenye imani baada ya alikuwa tayari mko na imani. Falidhalika hadha amrun khatir, jambo zito. Kaifa muslim yatajarra tarka sala? Wallahi, mtu ambaye kwamba katika moyo wake pana chembe ya imani, pamoja na kwamba haya maneno tunayozungumza wahusika hawako, ila lakini fikisha huko mbele, fikisha huko wafikao wasikiako, mwambie wewe rafiki yangu, kama usali yushaku alayka al-kufr, washukiwa wewe kwa waweza ukaingia kwenye ukafiri. Kwa nini muache swala? Sasa hii ni alama mbaya miongoni mwa alama za watu ambao kwamba watakuwa wamehasirika katika mwezi wa Ramadhani. Alama ya nne min alamati al-khasirina fi Ramadhan muwasalatu al-maasi wal atham fi nahari Ramadhan wa fi layali Ramadhan wa iqtirafi al-maasi, kuendelea kufanya maasi na kuendelea kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala katika mchana wa Ramadhan na kadhalika hata katika usiku wa Ramadhan. Kama tunavyotaja, kuna baadhi ya watu dhania Ramadhani ni mchana peke yake. Hapana, Ramadhani ni mchana na usiku. Kwani kuna mwezi ambao kwamba mwezi utakuwa ni Januari mchana wake, kisha usiku wake utakuwa ni Februari. Iko hiyo. Kwa nini Ramadhani iwe Ramadhani kisha usiku wake uwe Shawwal? Ramadhani ni Ramadhani, lailan wa nahara. Sasa usije ukafanya maasi ukajizuia na maasi ya mchana wa Ramadhani, kisha ukawa waenda kufanya maasi usiku katika mwezi wa Ramadhani. Hurmatu Ramadhan lailan wa nahara, mambo tu ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala ameturuhusu kula mchana wa Ramadhani, ukula usiku wa Ramadhani, kukutana na bibi mchana wa Ramadhani, usiku wa Ramadhani, la bas, na mambo ambayo kwamba walikuwa wameyaacha mchana wa Ramadhani, ambao kubwa ni hili kula na kunywa na kukutana na familia. Lakini kinyume na hivyo, kama ni maasi yote ni haramu mchana wa Ramadhani kadhalika na usiku wa Ramadhani kadhalika ni haramu. Kadhalika, miongoni mwa alama za wema katika mwezi mtukufu, miongoni mwa alama za waovu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni wale ambao kwamba wanaendelea kufanya maasi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wa min alamati, tukimalizia haraka haraka, miongoni mwa alama zao tadyi'u al-awqat, kupoteza wakati. Mtu anapoteza wakati akiwa anacheza mpira, anapoteza wakati akiwa anacheza draft, anapoteza wakati akiwa anacheza michezo ambayo kwamba haina faida, anapoteza wakati akiwa anachezea tu simu yake, anapoteza wakati akiwa anatizama musalsalat. Hawa ndio wanawaona mchana wamechoka kweli kweli, hata darasani hawawezi kusikiza darasa, ulala tu usiku, pengine kumbe alikuwa sikusubiri ndani sasa walala, sio? Kuna wengine ulala sababu wamechoka sana kwa kufanya ibada usiku.
Na hao ndio ambao wanalala msikitini, lakini wale wengine ambao wanalala mpaka barabarani sijui kama wapo, lakini uzuri haki kaa barabara ya treni bana, unajua treni railway, wewe ukipita pale ziara ya kupitia tu, haki iangalie fulani wala fulani, kama yako yenda. Sasa manake ni kama ya kuhusu, manake ujiepushe nayo. Kama wapoteza wakati wako mchana wa Ramadhani na usiku wa Ramadhani, jiepushe. Tumia wakati wako mchana, haya ya maadudat, masiku machache. Wallahi tizameni, ni juzi kama utatazama, si juzi alikuwa tutazamiana bana, jamani Ramadhani umeingia, mwezi umefika bana. Hawa wakatangaza mwezi umetoka, wengine wasema bana bado, wakaona kana kwamba haitaenda sana, lakini ikafika na wao pia. Ila leo tumaliza 10 la pili, tuingia katika 10 la mwisho. Sasa Ramadhani imekwisha, na 20 ishapita tayari. Zimebakia siku chache. Nakwambia wallahi wa billah, haya masiku machache 10, lau kama utaamua kweli kumrejea Allah subhanahu wa ta'ala haka rujuu, haya masiku 10 yatabadilika, yatabadilisha umri wako mzima. Una miaka 30 wewe, 40, 50, ukaamua kumrejea Allah tabaraka wa ta'ala sadiqan min qalbik, ndani ya haya masiku 10 Allah tabaraka wa ta'ala yubaddilu Allah sayiatihim hasanat, Allah tabaraka wa ta'ala yubadilisha maovu yao yote huwa mema. Lakini alazima, ukiamua kurudi sasa, usipoteze muda wako, usipoteze wakati wako, rejea kwa Allah tabaraka wa taala. Hizi ni nafahat, mawasimul khairat zinakuja kwa ibara ya mambo kuu matatu. Ibara ya Allah tabaraka wa taala, kwa makusudio ya Allah tabaraka wa taala kutusamehe madhambi yetu, makusudio ya Allah tabaraka wa taala kutuingiza peponi, makusudio ya Allah tabaraka wa taala kuturufaisha daraja. Kama wewe ulikuwa ni muovu, Allah tabaraka wa taala anakusamehe madhambi yako katika mwezi wa Ramadhan. Walillahi utaqa, Allah tabaraka wa taala ana watu anawaacha huru na moto wa Jahannam. Wadhalika fi kulli laila, kila usiku wa Ramadhan Allah tabaraka wa taala yunadi, yanzilu rasulun min as-samaa wa yaqulu ya baghi al-khairi aqbil wa ya baghi ash-sharri aqbil. Wallahu tabaraka wa taala lillahi utaqa min an-nar wa dhalika fi kulli layla. Sasa ajabu, Ramadhani nzima imekuja mpaka yamaliza. Allah tabaraka wa taala yale magrupu ambayo kwamba alikuwa anayasamehe na moto wa Jahannam, anayaacha huru na moto wa Jahannam, wewe Allah tabaraka wa taala asikuandike miongoni mwao. Famadha tantadhir wa madha turid wa madha tahtaj? Ajaban min tami'in fil jannati futiha albab wa lamma yadkhul ya man dha alladhi ma kafahu adh-dhanba fi Rajab hatta asa rabbahu fi shahri Sha'ban laqad adallaka shahru as-sawm ba'dahuma fala tusayyiruhu aidan shahra isyan. Ewe ambao kwamba madhambi yako katika mwezi wa Rajab hayakukutosha mpaka ukamuasi Mola wako katika mwezi wa Shaaban, umekujia wewe mwezi wa kheri, shahru sawmi ba'dahuma, usiugeuze tena na mwezi wa Ramadhani kuwa ni mwezi wa maasi. Huu ni mwezi wa kurejea kwa Allah tabaraka wa taala, mwezi wa kumuonyesha Allah tabaraka wa taala akuandike katika wale watu minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, wale watu viduma ambao kwamba watamuahidi Allah tabaraka wa taala na watatimiza ahadi zake. Ayuha almuslimuna ibadallah, hizi ndio hali za watu wema na hizi ndio hali za watu waovu. Sasa Allah tabaraka wa taala alituambia akatuweka katika njia, bali insanu ala nafsihi basira, kila mmoja yeye ndo mjuzi juu ya mambo ambayo kwamba anayafanya. Hizi tulizozitaja, je, wewe uko upande wa kwanza katika watu ambao kwamba salihin warabihin, au anta fi janibi thani wal iyadhu billah min alkhasirina wan nadimin? Tumuomba Allah tabaraka wa taala bimannihi wa karamihi an yaj'alana min as-salihin fi Ramadan wa min an-najihin fi Ramadan wa min al-maghfuri alayhim wa min al-maghfurin fi Ramadan, wa alla yaj'alana min at-talihin fi Ramadan wa min al-khasirin fi Ramadan wa min al-maghdubi alayhim fi Ramadan. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal-fusuqa wal-isyan waj'alna min ibadika ar-rashidin. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.